Ya bata.
Ya bata, yani imekaa kama bata hivi.
Wa bata kabisa.
Diarra ni sweeper, si unanielewa? Leo kuna mali kazima na kifua, yani kazima mbele ya striker wa Medeama, striker ambaye kwenye timu ya taifa ya Ghana wanaitwa wachezaji wa Ulaya 26, wanabaki wanne, alafu wale wanne wanaitwa wanane. Yeye yumo striker wa Medeama yule. Leo hata mkiingia kwenye mitandao yenu ya kijamii kaangalieni, kapteni wa national team ya Ghana Andre Ayew kamposti anamtakia mchezo mwema huu wa Benjamin Mkapa. Yaani Ayew kakaa kwenye kileo anasubiri kuiona timu yake kutoka Ghana ikifanya vizuri dhidi ya Yanga.
Ikishinda mbele.
Alafu Djigui Diarra achukua mali na kifua anazima ngoma chini apiga pasi ndani. Huyo Ayubu ashawahi kupiga pasi namna hiyo? Hata akidaka, yani yeye kazi yake ni kurusha.
Anapiga mbele huko.
Akisiku akipiga na mguu katoa nje.
Umetisha.
Abdul Haq.
Hayo mambo ya kina Abdul Abdul si ndio hao walioenda motoni kwa kina Abdul nani hao? Yule kina nani?
Basi tuendelee.
Yani maka nilisikiaga siku na Abdul nani yuko sio Abdul Mtalib si nani kwa. Lakini kitu cha kuzingatia huyo Beni Kaachika. Beni Kaachika ana mfumo wake unaitwa 8-1-1. Yaani Israeli Mwenda si beki wa kulia yumo. Shomari Kapombe si beki wa kulia yumo. Duchu si beki wa kulia yumo. Umeona hapo? Kazi si beki wa kati yumo yule Kazi. Alafu pale kulikuwa na Inonga wakati yumo. Chefondo Maloni yumo. Kennedy Juma yumo. Umeelewa hapo? Huku si unajua kulikuwa na Shabalala alikuwemo. Alafu bado ana Mzamiru sio hapo ndani na bado ana ngoma hapo hapo kijipigwa chini hapo kule juu kwa Boko. Yaani wewe Boko wenyewe kucheza mpira yani kucontrol mali hawezi. Timu inaongoza. Ila hiyo timu ndio inajuta kwa nini inaongoza. Yaani timu inaongoza magoli haya lakini inajuta kwa nini inaongoza, kwa sababu msako ambao anapigwa. Unakaa pale unashika kichwa unasema inna lillahi, mimi nimekaa hapa Benjamin Mkapa jana. Yaani badala ya kuwa madunduka kama sisi siwapendi, siwataki hata kuwaona, lakini mpaka kuna muda nikawa naingiwa imani kwa sababu wale mashabiki wa Madunduka kwanza kwa yani wao kazi yao kugombana na washabiki wa Wydad Casablanca. Mpira tena huko hauna utamu tena, hauna ladha. Yaani wanatamani refa umalize muda wowote. Refa alipopuliza pie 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 walilipuka hapo kama tukajiuliza hii kwani tulikuwa msibani mbona vimeibuka vilio ghafla? Kumbe watu wanashangilia.
Ila kwenu nyie leo dakika 4 zimeongezwa.
Wewe, yani huku sisi tulikuwa tunatamani mpira uchezwe mpaka yani tulikuwa tunatamani mpira uchezwe tu. Yaani unaona hapa saizi unavyoongea na sisi hapa ni saa 6 usiku. Lakini pamoja na kwamba saizi ni saa 6 usiku, mpira umeisha.
Mashairi.
Huyo anakuja babake, anakuja babake. Yanga.
Ni GSM dai Yanga tumeburudika, wananchi tumeenjoy na pira limepigika. Basi ero ero imedema tumemweka
Upe baba.
goli la mpako mezuzwa Mudathiri na Mwamnyeto.
Komezuzwa Nyeto.
Ira minyama minyama Yanga yetu makuli. Oh, tumemkanda Medeama na tumelipiga boli.
Goli.
Tumebeba pesa za mama, sasa Yanga matajiri.
Ay.
Yanga ni tiba linaondosha mikosi.
Mkosi.
Ondosha mikosi, ondosha mikosi, ondosha mikosi, ondosha mikosi, ondosha mikosi.
Nimechoka.
Shukran sana.
Wewe. Huyu anaitwa Fumau au Fumarison bin Mjeje.
Yeah. Fumau madolari.
Dunia hii goli Yanga kiboko ya madunduka.
Godi Yanga, godi Yanga, kiboko ya madunduka.